Bwana, hii ni supu for everybody. Tumekuja hapa tumekutana na mama. Hawa ni wamama ambao wa Yanga Afrika. Yaani ilipokuwepo Yanga wao wapo, waambii chochote, yani Yanga lialia. Mama, kwanza heshima yako.
Marahaba mwanangu, jambo.
Mimi si jambo. Unajisikiaje leo kupata supu?
Ya raha sana. Sababu ubingwa tumeutafuta kwa shida na tumeupata kwa jasho. Lazima leo turudishe mafuta tuliokuwa tunahangaika nayo kauka.
Yeah. Inaita picha gani? Mmemfunga mtani ndio mnapata hii supu. Manake mngefungwa ingekuwa mambo mengine mama.
Ule ushakuwa mwembe wetu wa uwani. Tunaamua muda wote, ukiamua kuchuma embe unachuma unakula.
Unasema?
Ule mwembe wa uwani kwetu. Tukiamua kuchuma embe muda wote tunachuma tunakula.
Hii Simba?
Sawa na mwembe wetu wa uwani.
Muda wote mnavyotaka?
Tunachuma embe tunakula na tunamfunga kwa muda wote.
Leo umepiga supu na chapati ngapi?
Nimekula supu na chapati zangu 7.
7. Mama wewe. Kwa hiyo hapo bila wasiwasi.
Acha bila wasiwasi.
Hiyo mpaka saa ngapi tena unapata kitu?
Nitapata kwenye saa 8 maana mambo yashakuwa mazito.
Bwana wengine ambao utakuambia chochote?
Nawaambia jamani waje ujiunge na Yanga. Yanga kuna raha. Wasiingie kwenye timu zenye migogoro, zenye majungu. Yaani unaiona timu kama Yanga iko ina msimamo. Usiingie kwenye timu ya wasuka nywele.
Timu?
Ya kuwasuka nywele.
Ah, mama unawapopoa mama.
Na wapopoa, ina maana wanajenga timu, sio wanajenga timu, wanajenga saluni ya kuwasuka nywele kwa miaka 4.
Kwa hiyo hapo nitakuwa sema akina Kibu hapo.
Akina Kibu wasuka nywele. Wewe huoni timu ile ina masuka nywele wengi?
Ha? Nitajie sasa wao wasuka nywele wenyewe.
Kuna Kibu, kuna Mkwala.
Ehe. Ehe. Ah, inatosha bwana, inatosha bwana. Kuna mama mwingine ambaye yuko hapa mama. Kwema?
Kwema, mambo?
Hongera sana kwa kupata supu.
Asante sana.
Umejisikiaje?
Furaha. Tushazoea supu sasa hivi. Hamna shida.
Kawaida yenu.
Tumebadilisha leo tumechinja ngamia.
Ah? Umepiga chapati ngapi?
Chapati mimi nimekula 4 maana 7 simalizi.
7?
Simalizi.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba ninachowaambia tumewakaribisha waje kukata kwanza, waje kupoza kwanza. Maana wana machungu na wana hasira. Wanaolia mbali. Hivyo jana kuna mmoja akauawa akazikwa Mtwara huko. Kwa sababu ya goli la Mzinze.
Kwa sababu
Mtwara goli la Mzinze amezikwa mshabiki wa Simba Mtwara. Kwa hiyo kwa pole tunayowapa waje kunywa supu ya ngamia.
waje wapoze kidogo.
Waje wapoze kidogo.
Na jilo yuko anasema Mpanzu Mpanzu.
Mpanzu umeona alivyobidulia sarakati kitako juu. Hamna Mpanzu, wewe Kapombe kala zake, Mpanzu kala zake, wote vitako juu.
Wote?
Vitako juu. Hamna kazi.
Ah bwana.
Huyo Mwenda, umemwona Mwenda ndo aliyomlisha sarakasi Mpanzu sasa Mwenda.
Ah, wewe umenishinda wewe.
Pacome akamlisha Kapombe huko. Mpaka mtu anakula nyasi famasiara. Tunashukuru tuna viongozi bora, tuna wachezaji bora wanaojituma, wamejituma kwa jasho na damu na mpaka tumechukua ubingwa kwa jasho na damu. Jua mvua yetu. Hapa tunaelekea zetu Zanzibar. Tukitoka hapa tunaelekea bandarini, tunaenda kukata tiketi kabisa. Kesho Jumamosi tunaondoka Zanzibar. Jumatatu tunawakaribisha airport parade.
Mama na Yanga yako kwema? Uko vizuri?
Kwema, habari? Niko vizuri sana.
Mbona kama supu yako umeitenga hivi?
Ya moto, usubiri ipoe kidogo.
Supu yako?
Ya moto, usubiri ipoe kidogo.
Bwana, hii supu inaleta picha gani kwa upande wenu wewe kama shabiki wa Yanga?
Tunapata faraja sana kwa sababu tumepitia mambo mengi. Yaani ili kombe kulipata ilikuwa ni changamoto. Acha tujipongeze kwa supu tena ya ngamia.
Kwanza hujawahi kula supu ya ngamia wewe?
For the first time. Si unajua Yanga?
Yanga imekuunganisha wewe na kupata
Supu ya ngamia.
hii inaleta, unatuma salamu gani kwa mashabiki wa Simba?
Wajipange upya. Afu wache mdomo.
Waache?
Mdomo.
Wewe kauli gani ambayo ilikuwa inakuuma sana kutoka kwa upande wa pili?
Ubaya ubwela. Kasema huu ubaya ubwela sielewi. Tukaambia sisi tutagusa, tutaachia, tutawapelekea. Ndicho kilivyokuwa.
Au sio? Na zile kauli kuhusu Mpanzu zilikuwa zikutesi?
Mpanzu sio kuteleza kama samaki, sio kambale. Nilikuwa nawasikiliza tu. Lakini kulikuwa hamna jipya. Mpanzu aonekane analambishwa nyasi hivyo yani.
Saizi mambo bulbul.
Bulbul tunasubiria FA. Jumatatu paredi la hatari.
Utakuwepo kwenye paredi wewe?
Kwani siwepo? Mimi mwananchi kindaki ndaki, sio wa kufeki.
Nitakutafuta ujue.
Okay, usijali.
Niangalie upo.
Na okay, hamna shida.
Waambie chochote mashabiki wa Simba.
Tunawapenda lakini wapunguze mdomo.
Wapunguze?
Mdomo.
Kuja na rafiki yako wa Simba kuja kupata supu au
Hapana, kwanza hawatamani hata kuniona.
hawatamani?
Na wakera wengi wameniblock kwanza.
Wote.
Wengi. Piga pini ya kutosha. Mimi kasema hivyo.
Lolote la kumalizia?
Sina cha kumalizia, naipongeza tu klabu yangu ya Yanga kwa ushindi mzuri tulioupata. Kikubwa Tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa mwanga.